Sasa Tanzania ni basi, na kwamba Tanzania bila kipindupindu inawezekana. Hili linawezekana kabisa, kwani tumeshafanya hivyo hapo awali na sasa tunaweza kutokomeza ugonjwa huu na kubaki historia kama ambavyo baadhi ya nchi zetu zimefanya. Mambo ya msingi ya kuzingatia ni pamoja na matumizi bora ya vyoo, kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, kuchemsha au kuweka dawa ya WaterGuard kwenye maji ya kunywa, kula chakula cha moto na kuosha matunda kwa maji safi kabla ya kuyala. Kwa kufanya hivi, tunaweza kabisa kufikia lengo la kutokomeza ugonjwa huu wa aibu. Ndugu wananchi, kama nilivyokwisha eleza awali, serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kupambana na maradhi ya kuambukiza, ambapo usafi wa mazingira ni njia mojawapo rahisi ya kuepukana na maradhi hayo. Kupitia awamu ya kwanza ya kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira, jumla ya kaya 1,662,550 zilijenga vyoo bora katika vijiji na mitaa ipatayo 6,628. Aidha, shule za msingi 2,133 zimejengewa vyoo bora kwa kuzingatia mahitaji ya jinsia kama alivyosema Waziri wa Afya. Mafanikio haya tutayaendeleza katika awamu ya pili ya kampeni hii tunayoizindua hivi leo. Kama alivyosema Waziri wa Afya, malengo ya kampeni hii ambayo ni imani yangu kwamba Wizara ya Afya itayachapisha malengo haya kwa vizuri zaidi, kwa lugha inayoeleweka na kuyasambaza vipeperushi kusambazwa kwa Tanzania nzima, ili malengo haya yaweze kueleweka na kila mkoa uweze kujipima kutokana na malengo haya kwa mazingira ya mkoa wao.